Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menu, piga namba husika kutoka mtandao wako kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Hujambo na karibu mtazamaji wa EATV katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Kundi linalomuunga mkono aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba na ambalo huendesha harakati zake kupitia makongamano ya kuisha chama hicho upande wa Tanzania bara, leo limevamia makao makuu ya chama hicho kwa lengo la kuzuia mkutano na wanahabari uliokuwa unafanyika katika ofisi zake zilizopo Buguruni jijini Dar es Salaam. Kiongozi wa kundi hilo Bwana Miraji Mtibwiliko amewaambia wanahabari kwamba hatua yao inalenga kuutaka uongozi wa muda wa CUF kuheshimu agizo lililotolewa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kama anavyofafanua.
Kwa hiyo msajili amezuia mpaka malalamiko yaliyopelekwa kwenye meza yake yaweze kupata ufumbuzi. Sasa leo kwa kweli tunashangaa wenzetu wamekaa wanazungumza na vyombo vya habari. Mtatiro mamlaka ya kuzungumza na vyombo vya habari amepata wapi?
Kitendo hicho kililazimu jeshi la polisi kuimarisha ulinzi katika ofisi za chama hicho, huku mwenyekiti wa kamati ya utendaji iliyopewa jukumu la kusimamia shughuli za chama kwa muda Bwana Julius Mtatiro akikana kuwepo kwa mgogoro kwa madai kuwa chama chao bado ni imara.
Yes, polisi wamefika hapo na nyinyi mkawaona, sio kitu cha ajabu. Si polisi wana kazi zao? Sisi tunaendelea na press hapa, sio? Watendaji wote wako kwenye ofisi zao wanaendelea na shughuli zao. Ndio maana hamjasikia tatizo lolote hapa ofisini kwetu. Kwa hiyo mkiona polisi wanapita, labda wanapita kwenye patrol zao, na labda pana press, na lazima wawashue kwamba mazingira yako sawa sawa, na sio kitu cha ajabu. Na mimi sio mara ya kwanza kuona polisi hapa.
Tuendelee na Kurasa. Serikali imeombwa kutoa ruzuku kwa wananchi waliowekeza katika ufugaji wa samaki kama inavyofanya kwenye pembejeo za kilimo ili kuvutia Watanzania wengi kuwekeza katika sekta hiyo iliyotajwa kuwa mkombozi kwa vijana wengi wasio na ajira nchini. Wito huo umetolewa na mjasiriamali Bwana Abdul Omari Kamugisha ambaye kupitia mradi wake wa ufugaji wa samaki amekuwa mfano kama mmoja wa Tanzania wachache walioitikia wito wa Rais John Pombe Magufuli wa kubadili kilimo kuwa cha kibiashara kama njia ya kuelekea kuwa taifa la uchumi wa viwanda.
Sisi msaada ambao tunahitaji, kwanza tunahitaji chakula. Chakula cha samaki ni ghali sana. Ukiangalia sasa hivi samaki 35,000 ambao tunao hapa wanakula kilo 60 kwa siku. Baada ya hapo chakula kinauzwa ghali sana, kilo moja shilingi 3,000. Kwa hiyo tunategemea kwamba kila mwezi tuweze kutumia milioni 5 kununua chakula. Sasa hiyo ni msaada mmojawapo ambao tunauhitaji, na pili tunahitaji tuweze kupanua wigo, tujenge, tupate mtu wa kusaidia tuweze kujenga kiwanda cha kutengeneza samaki zaidi.
Mbia mwenzake katika mradi huo Bwana Petro Nyaruba Mguge amesema iwapo watawezeshwa watatoa suluhisho kubwa la ajira, huku mmoja wa wafanyakazi wao Bi Joyce Hamis Kaupunda akieleza jinsi anavyonufaika na mradi huo.
Tutawasaidia vijana wetu kuweza kujiajiri. Kwa mfano, tutakuwa na ajira ya kuajiri watu kwa ajili ya uvuvi, tutakuwa na ajira kwa ajili ya kilimo. Tunataka kutengeneza kilimo ambacho kitakuwa ni kilimo mseto ambacho tutakuwa na mboga mboga, tutakuwa na wanyama, tutakuwa na kuku, tutakuwa na mbuzi. Vile vile tunataka tuwe na ng'ombe. Sasa vitu vyote hivi ni kwa sababu vyote vinaendana pamoja.
Inaniletea tija, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo hapa nafanya kazi hii, ndio inayonisaidia kula na kuendesha maisha yangu mpaka sasa hivi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wanachama wa chama cha Msalaba Mwekundu nchini wamemwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kutumia nafasi yake kama mlezi wa chama hicho kushughulikia tuhuma za ufisadi unaodaiwa kufanywa na bodi ya chama kwa kuingia mikataba na kuuza mali za chama zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 pasipo idhini ya wanachama. Akizungumza kwa niaba ya wanachama wenzake, mwenyekiti wa chama hicho tawi la Mzizima, Dr. Sufian Juma, amestaja mali hizo kuwa ni pamoja na kuuzwa kwa sehemu ya vyumba ndani ya jengo la kifahari la Viva Tower lililopo barabara ya Ali Hassan Mwinyi, pamoja na kutokuwepo uwazi wa mikataba ya ujenzi, huku baadhi ya watumishi wakidaiwa kujilipa mamilioni ya pesa za pensheni ilhali bado wakiendelea na kazi.
Msingi hivi karibuni bodi ya chama ambayo sio yenye mamlaka ya kila kitu ilijichukulia mamlaka za kuuza mali za chama ikiwa ni pamoja na apartment 8 zilizopo katika jengo linalojulikana kama Viva Tower kwenye barabara ya Ali Hassan Mwinyi na Bibi Titi. Apartment hizo ziliuzwa kwa takriban inakadiriwa bilioni 3 na kidogo bila kushirikisha halmashauri kuu au vyombo vingine vya chama ikiwa ni pamoja na mkutano mkuu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.